Suluhu la kukomesha utekaji ni kuvunja jeshi la polisi na kuliunda upya. I don't want to miss up word. Polisi corrupted kabisa. Hatuna jeshi la polisi kabisa, limeshindwa kulinda raia. Ni bora tulichukua jinsi lilivyo, lipelekwe likawe jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, alafu tuunde jeshi jingine jipya kabisa litakalofanya kazi kwa mujibu wa katiba na sheria. Yaani tusimince up word, yani kwa mfano wewe umeweka mlinzi getini, kila siku unakuta umeibiwa. Unafikiri tatizo ni bidhaa au tatizo mlinzi aliyoko getini? Na kuuliza tatizo ni bidhaa au mlinzi?
Mlinzi.
Hauachi kuleta bidhaa, unafukuza mlinzi unaweka mwingine. Kwa nini tuwe na jeshi la polisi ambao haliwezi kulinda raia na mali zao?
Wapo wasafi.
Sisemi ni wachafu, ndio maana nasema tuvunje jeshi tuliunde upya. Sijasema ni wachafu, lazima tulivunje liundwe upya. Kwanza hautaki kuwa na polisi la kitaifa. Kwa nini uwe na jeshi la polisi la kitaifa? Ni mfumo tu wa kishamba wa kikoloni. Jeshi la polisi liwe loko tu, linamilikiwa na jiji hapa. Jiji wanakuwa na polisi wao. Wewe unafikiri polisi wakiajiriwa locally kuna polisi atakuja kuteka mtu wa mtaani kwake? Wewe unafikiri kuna polisi atashindwa kujua nani na nani ni mhalifu? Kuna haja gani kuwa na mfumo lizima, sijui jeshi, sijui waende kule juu wapi? Kila halmashauri iwe na polisi wake. Wewe uone kama uhalifu hautapotea. Kwa sababu mgambo ni mkazi wa eneo hilo. Mkuu wa polisi atakuwa mkazi wa eneo hilo. Anajua kabisa hapa mwizi kwenye kijiji chetu wa kuku ni Mwabukusi, mwizi wa mbuzi ni Kalulunga. Atamfuata tu. Na ukatili huu utaisha au utapungua kwa kiasi kikubwa. Huu mfumo wetu wa kikoloni tuliourithi usioendana na utaratibu unakosa uwajibikaji. Tunakuwa na jeshi ambalo linaanza kujipendekeza kwa watu. Mimi ninachosema, ushauri wangu nikiuliza, namna ya kwanza ya kukomesha vitendo vya ukatili dhidi ya raia ni kulivunja jeshi la polisi na kuundwa upya. Jambo la pili, baada ya kuunda upya, kwanza unaligawa. Shughuli zote za kiupelelezi ndio zinakuwa centralized. Lakini shughuli zote za kamata, sijui mkutano, sijui simamia, linda benki, linda, kusanya, halmashauri zote ziajiri mapolisi wao wenyewe, zinakuwa na OCD wake huko. Basi shughuli unazozinyofua kule polisi ni za kiupelelezi tu, ambayo inaweka inakuwa central intelligence ya nchi. Weka watu waadilifu. Nani atabumbabumba makesi ya kubambikiza watu? Kwa sababu itakuwa hamna direct connection na wapi. Alafu kitu cha pili, weka taasisi nyingine huru ya kusimamia utendaji wa mahakama, jeshi, bunge na serikali. Hatuna taasisi inayolinda, yani ombudsman ambayo inamulika utendaji wa hivi vyombo. Wote mumeona bunge alijadili watu wanaotekwa na kupotea.